Kamata fursa. Ndugu Saga Ruge, Naibu Waziri Januari, mkuu wa wilaya, vijana, wageni waalikwa wenzangu, nakushukuru sana ndugu Saga na Ruge kwa kunishirikisha kwenye shughuli hii adhimu. Nawapongeza sana Clouds Media Group kwa kubuni kampeni hii ya aina yake. Lakini sio kubuni tu, mmeifanya kwa mafanikio makubwa. Mmeonyesha umahiri wenu sio tu wa kuburudisha, bali pia wa kuweza kufanya mambo mengine makubwa na muhimu kwa mustakabali wa vijana. Maana sidhani kwamba kuna media outlet hapa ambayo ina ufuasi mkubwa wa vijana kushinda Clouds FM. Hata sisi ambao si vijana pia wakati mwingine tunashawishika kuwa wafuasi. Lakini mmefanya jambo kubwa sana. Mmezunguka mikoa 17, naendesha kampeni kwanza kuwafanya Watanzania wathamini chao, lakini kubwa zaidi kuwafanya vijana watambue fursa zilizokuwepo. Kwa sababu hiyo vijana wengi wamejitambua na kutambua fursa zilizopo kwenye nchi yao. Wamehamasika kufanya kazi badala ya kukaa vijiweni, kucheza pool, kulalamika na kudai maisha bora yako wapi. Maisha bora hayaji kwa kushinda kutwa nzima unagonga pale lile gongo na unapiga ile mipira. Maisha bora yanakuja kwa kufanya kazi. Kazi gani? Ndio hili swala, ndio jambo ambalo mmekuwa mnajadili. Zipo fursa. Ukizitumia fursa hizo utayapata maisha yaliyokuwa bora. Lipo tatizo kubwa la ajira nchini, lakini lipo tatizo kubwa la ajira duniani kote. Vijana wapatao milioni 200 hawana ajira duniani. Sisi hapa ukosefu wa ajira ni 10%. Kwa nini kuna ukosefu wa ajira? Ni kwa sababu watu tumekuwa wengi, vijana wako wengi, wanaomaliza shule wako wengi, wanaotafuta ajira ni wengi, na nafasi zenyewe za kuajiriwa hazikuongezeki kama idadi ya wanaohitaji ajira inavyoongezeka. Zamani wakati mimi nakuwa namaliza shule, namaliza chuo kikuu, mwajiri mkubwa ni serikali. Na wakati ule walikuwa wanatufuata kwenye vyuo. Kwanza ukifika form 4, kabla hujafanya mtihani, unapewa fomu ya kujaza na tayari nafasi za kazi zimeshaandikwa. Kazi hii, kazi hii, kazi hii. Ukimaliza form 6 hivyo hivyo, moja ilikuwa inaitwa Castle form, nyingine inaitwa Cell form. Ni fomu za ajira. Ukiwa chuo kikuu pale, kila siku watu wanakuja pale kuja kuwahubiria, kuwaambia njoo kwangu. Sisi ndio hakuna tena. Wanajeshi wanakuja pale wamevaa na uniform zao nzuri za kijani zile. Jiunge na jeshi, fursa zake ni hizi, ni hizi, ni hizi. Wakati ule umepita. Serikali haiwezi kuajiri watu wote katika nchi. Sasa matumaini yetu makubwa ni sekta binafsi.
Ndio maana tunakazania kuyaboresha mazingira ya uwekezaji ili watu wengi wawekeze, ili waweze kutengeneza nafasi za watu kuweza kuajiriwa. Lakini fursa si kwa kuajiriwa katika shughuli ya kukupa ujira, maana neno ajira linatokana na ujira, lakini zipo fursa pia kwa mtu kujiajiri. Sasa ni zipi? Watu wengine kwa sababu mawazo yao yote yako kwenye kazi ya kuajiriwa akalipwa ujira, anapoikosa anadhani hakuna tena, yani maisha ndiyo yamefika mwisho. Lakini zipo fursa nyingi. Tumewasikia dada pale, fursa zisizoeleza kwenye mitumba tu, na yuko mtu anapuuza mitumba, kwamba kuuza mtumba ni jambo dhalili. Bado yeye anahangaika kwenda kugonga milango na kuandika barua za application ambazo anapata regret, samani, tunasikitika nafasi hakuna. Lakini zipo fursa kwenye kilimo, ziko fursa kwenye kufuga. Wako wanaofuga kuku, wako wanaofuga nyuki. Kila mmoja amekuja ameeleza hapa faida ya kufuga kuku, faida ya kufuga nyuki. Nyuki hawaugui, kwa huna haja ya kwenda kutafuta chanjo. Sasa na nimefurahi kwamba wameizungumza kilimo, kwa sababu iko dhana kwamba kilimo si fursa. Unamkuta mtu yuko kijijini, naambia una kazi gani? Anasema mimi kazi sina, nalima tu. Kwamba kulima sio kazi. Lakini wanaolima wanapata sana kuliko wanaofuga. Mimi nalima mananasi, nimekuwa nalima miaka mingi toka mwaka 88 na shamba pale kijijini kwetu Kiwangwa pale. Tumeanza kuuza mananasi akiwa shilingi 30. Leo nanasi moja nanunua pale shambani karibu shilingi 1000. Mwenye eka moja ya shamba la mananasi anayepanda kwa spacing ile inayotakiwa kwenye shamba ana miche 22,000. Akiuza nanasi moja shilingi 500 ana shilingi ngapi? Mananasi 10, 5,000. Mananasi 100, 500,000. Mananasi 1000, milioni 5. Sasa ana mananasi 22,000, milioni 5 mara 20. Bado hatuioni kilimo kwamba ni fursa. Na unakwenda kijijini, wakati mmoja hivi juzi juzi nilikuwa kwenye ziara ya mkoa wa Njombe, nikasimama kijiji moja kinaitwa Mkiu. Huwa nasimama, jamaa, hamjambo hapa, mambo vipi? Sasa mambo poa. Hapa serikali tumeuza mahindi hawajatulipa, sema tutakwenda kusaidia ni kudai. Kijana mmoja akasema, mzee, ajira.
Nikamwambia upo kijijini Mkiu, unatafuta ajira gani zaidi ya kilimo? Sasa mimi nafurahi kwamba katika kuzunguka kwenu mmefika mahali mmetambua kwamba kilimo ni fursa. Tena kilimo kina fursa kubwa ya ajira kwa vijana kwa Tanzania kuliko shughuli nyingine yoyote. Lakini ni kilimo cha namna gani? Ndio jitihada tunaifanya sisi ya kuboresha kilimo. Lakini ziko fursa nyingi, ziko fursa vijijini, ziko fursa mijini za mitumba, za shughuli mbalimbali. Kwa swala kubwa ni kuwa mbunifu. Kwa mchango mkubwa mliotoa Clouds.